Naam. Hapa ndio kama inavyoonekana, nimeweka pumba na mayai. Mayai, yani hapa nachofanya ni kama kufanya recycling. Badala ya kutupa yale mayai ambayo yametoka kwenye mashine hayakuanguliwa, ndio naamua kuyatumia hapa. Kwa hii ni siku ya kwanza. Hebu twende siku ya pili tuone. Hii ni siku ya pili. Hii ni siku ya pili, na kwa sababu sasa hivi ni usiku, lakini mchana kulikuwa na inzi wengi. Kuna kama dagaa wamewekwa kwa ajili ya kuwavutia tu inzi, kwa sababu dagaa ukimweka maji akitoa harufu inzi wanapenda. Kwa hiyo hapa ina kama kuwavutia tu inzi. Hiyo ni siku ya tatu. Siku ya tatu maji yanakuwa yamekushaanza kukauka na mayai yaliyokushatagwa na inzi yameanza kuanguliwa watoto na wameshaanza activities. Na siku ya tatu jioni unachukua wale watoto ambao wamekwishazaliwa unawaweka kwenye dumu kama ile la uhai au kwenye chombo chochote. Dumu hili katikati unavalishia madumu mawili, unalitoboa chini. Kwa hiyo wale wadudu watakuwa wanadondoka chini, watakuwa wanadondoka, wanaendelea kukua na siku ya nne, kuanzia siku ya nne unaweza ukaanza kuvuna kidogo kidogo. Unalihamishia dumu la uhai kwenye tray ambayo ndio itakuwa kama inawakinga. Baada ya kutoka huko ndani wanajidondosha nje ya tray kama inavyoonekana. Hii tray inakuwa ina pumba kavu, pumba zake zinakuwa ni kavu, kwa hiyo wanaendelea kukaa na kuishi hapa. Kwa hiyo ukitaka kuwachukua inakuwa ni rahisi. Kuchukua something like this one.